Itaanza kutengeneza barabara ya Mwande mpaka Sasu, maana barabara hiyo haipitiki, magari hayapiti. Inatakiwa tupate itengenezwe ili magari yaweze kupita ili yakabebe mazao, kwa sababu mazao yameshaiva, lakini ubebaji ni shida, kwa sababu mpaka dakika hii pale maji mtoni yameshapungua.
Ya kwanza ni kuhusu barabara ya kutoka Usinge Luganjo Mtoni, lakini ya kutoka Miti Mitano kuja huku Usinge mpaka Maboha yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa imekuwa kama wimbo wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara nyingine ni ya kutoka Usinge kwenda Luganjo Mlimani, mvua sasa zimepungua. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kuna mazao yetu, wananchi wanakwama, lakini pia kule kunafanya yani kuna beba kokoto za ujenzi wa vituo vyetu na vitu vingine, lakini magari kule hayapiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nifafanuliwe ni lini barabara hizo zitatengamaa. Lakini aliposema Mheshimiwa Samueli, barabara ya Kombe imekuwa ni kero zaidi. Hata leo nikwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, twende Kombe, huambii chochote zaidi ya majibu ya barabara.
Barabara ya kutoka Kombe kuja Wacha Waseme inasumbua sana. Wakati kule tumewekeza kama serikali, kuna zahanati, kuna shule na kuna mambo mengi ambayo yanaandana na uchumi. Sasa mvua zinapokuwa zimenyesha, inafika mahala magari yanashindwa kwenda kule. Kwa hiyo wananchi wa kule wanakosa huduma. Na tulishalisema sana, tukasema tunaomba ile barabara itengenezwe. Sasa nataka niulize, je, TARURA ile barabara wataitengeneza lini?
Huyu ni diwani wa kata ya Igagala, ameuliza kuhusu matengenezo ya barabara ya Wachawaseme Kombe, kwamba barabara hii itatengenezwa lini. Labda nirudie tu kusema barabara hii imo kwenye mpango wa bajeti wa mwaka 2020 2021. Kwa nini haijatengenezwa mpaka saa hizi? Changamoto ambayo tumeipata, ilitangazwa mwezi wa 8 2020 kwa ajili ya kumpata mzabuni kwa maana ya mkandarasi ili aweze kuitekeleza, lakini kwa bahati mbaya iliweza kukosa. Kwa hiyo zilikosa barabara mbili, kuna barabara ya kwenda Mpandamloka na hii ya Wachawaseme Kombe. Lakini mwezi wa kwanza ilirudiwa kutangazwa tena, lakini ikawa pia imekosa. Lakini barabara ya kwenda Mpandamloka imepata na tumesaini mkataba, baada ya muda mfupi mkandarasi ataingia site. Kwa hiyo tumerudia kuitangaza tena. Kwa hiyo imekuwa na mkosi huo. Kwa hiyo tunaamini kwamba eza awamu hii mzabuni anaweza akapatikana au mkandarasi kwa ajili ya kuweza kuitengeneza, lakini pesa zake zipo. Diwani Bakari, huyo ni diwani wa kata ya Mwande nadhani, ameuliza barabara ya kwenda Mwande Sasu. Barabara hii ina mkandarasi na yuko site, lakini changamoto kubwa aliyoipata ni mvua zilizokuwa zikiendelea. Kwa hiyo aliandika barua kwa ajili ya kusimama, na mwezi huu wa 5 kwa sababu mvua zimepungua, mtamuona ataingia site kwa kasi kubwa na pesa zake zipo. Mheshimiwa Pili ameulizia kuna barabara karibia mbili. Kuna hii amesema barabara ya miti mitano kwenda Maboha, hii tunaita Usinge Maboha. Barabara hii tumeweka kwenye mpango wa mwaka 2021 22. Nadhani wakati nawasilisha na hii yenyewe niweze kuiwasilisha. Kuna barabara nyingine ya kwenda Ugasa, inaanzia Kigoma Junction, barabara kwenda Kigoma kwenda pale Ugasa Center, na yenyewe iko kwenye mpango wa matengenezo ya mwaka huu, na yenyewe ilikumbana na kesi hiyo hiyo ya barabara ya Wachawaseme Kombe, ilikosa mzabuni, tumerudia tena kuitangaza. Kuna barabara ya Usinge Shela na yenyewe iko kwenye mpango ambayo Luganjo Mtoni. Hiyo Luganjo Mtoni kwa kweli kwenye mpango haimo. Nadhani tutafikiria namna nyingine ya kwenda kuipatia fedha, lakini hizi zingine zipo kwa mwaka unaokuja wa fedha zitatengenezwa. Asante mwenyekiti.